Yale maneno aliyoyasema Mwijaku kwamba Diamond atasafiri na mchepuko wake ambaye ZUCHU alimkataza asiende naye kwenye show yametimia, na kweli Diamond kweli ameonekana amesafiri na Ashulei ambaye ni dansa wake, mwanadada ambaye inasemekana kwamba yuko katika mahusiano na Diamond, na kuna wadau wanasema kwamba huyu ndio chanzo cha Diamond na ZUCHU kutengana, kwani ZUCHU alibamba message za Diamond akiwa na chati na Ashulei. Sasa Mwijaku akaja akaposti akasema kwamba bwana Diamond atasafiri na mchepuko wake ambaye ZUCHU amemkataza huko Tarime, na kweli hicho ndo kilichotokea. Lakini hata hivyo tayari Diamond na ZUCHU washatengana. Kwa hiyo Diamond hakuwa na sababu ya kumwacha Ashulei asiende naye kwa kumfurahisha ZUCHU, wakati ZUCHU mwenyewe ameshatangaza kwamba mahusiano yao basi. Sasa Mwijaku bwana amerudi mtandaoni, ametia neno kuhusiana na hicho ambacho kimetokea, ambapo hapa bwana, kwa mujibu wa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Mwijaku ameandika kwamba nasikia Mwambino kashamsafirisha tena dansa wake Zuhura. Ameshamsafirisha tena dansa wa Zuhura, sorry. Ameandika kwamba nasikia Mwambino kashamsafirisha tena dansa wa Zuhura. Hivi huyu anajielewa kweli au ameanza kurogwa? Sijawahi kumuona mwanaume mchafu kama huyu. Mwambino unawakwaza wanawake. Mwijaku ameandika hivyo, lakini pia picha za Diamond akiwa anaperform na Ashulei wakiwa wamekumbatiana, amembeba juu, amembinua binua, wanakatikiana miuno, zimemeke headline huko mitandaoni, sio kawaida. Na wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano Kado Media anasema kwamba bwana huyu ni mtu na dada yake wamependezana. Mwingine anasema kwamba bwana ndio timu ZUCHU wafe kabisa, maana sisi hatujali na kuanguka hatuanguki, best dancer. Kuna mwingine hapa ameandika umalaya tu. Mwingine ameandika kwamba bwana namuita ZUCHU Zuhura kiboko ya vigagula, mbona hiki kigagula kimemshinda? Kuna mtu amesema kwamba bwana ukuta amesha wa block mpaka Wasafi, kwa hiyo hata kama wakijiposti wala ZUCHU haoni. Mwingine amekuja hapa amecomment ya bwana Simba tunamuona akiwa yuko na swala wake. Na mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Kwanza kabisa ni kwamba katika show ya Diamond Platnumz kule Tarime, ni kwamba bwana Diamond bwana, of course show ilikuwa kali, lakini the main point ambayo imemake headline zaidi ni kwamba Diamond bwana ameenda huko Tarime kuperform akiwa yuko na familia yake. Tumemwona mama mzazi wa Diamond, mama mzazi wa Diamond Platnumz naye pia alikuwepo kule. Timu nzima ya Diamond Platnumz, bendi, maback vocal, madansa kama wote. Lakini nadhani utakuwa unafahamu kwamba alikuwepo pia si mwingine bali ni Aaliyah. Aaliyah bwana naye pia ameonekana akiwa naye pia yupo kule kule mkoani Tarime wakati Diamond ana perform. Sasa jambo hili bwana limemeke headline huko mitandaoni, sio kawaida, ikiwa watu wengi sana wanasema kwamba bwana hapa kuna jambo lilikuwa linaendelea kati ya Aaliyah na Diamond, hawa wana mapenzi na Aaliyah anapendwa sana na Mama Dangote, kwani Mama Dangote anasuggest kama vile Aaliyah ndiye anafaa kuwa mke wa Diamond, kwani ni mkimya, mpole, anaweza kutunza siri, tofauti na ZUCHU mtu wa kulipuka. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba bwana Aaliyah na Mama Dangote Tarime kwenye show ya Diamond. Alafu akaandika kwamba bwana mtangazaji wa Wasafi Media Aaliyah na Mama Dangote wameonekana wakiwa wana enjoy mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz Tarime. Kiutani utani tu utasikia pa. Peji nyingine hii hapa wamekuja wameripoti kwamba video nzuri kabisa ikimuonyesha Mama Dangote akiwa yuko na Aaliyah kwenye show ya Diamond huko Tarime. Peji nyingine tena wakaja wakaripoti the same thing kwamba Aaliyah na Mama Dangote walivibe sana kwenye show ya Diamond Tarime. Maoni ya watu sasa kwenye comment section hapo bwana ndo anasema kwamba mama mkwe bwana amemkubali au amempitisha Aaliyah kama mkwewe. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, comment ni nyingi, lakini pia vile vile kubwa zaidi bwana ni kwamba inaonyesha wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba hapa bwana kwa Diamond na Aaliyah kweli kuna jambo, na mama mtu inaonekana kwamba amebariki jambo hilo. Na huku upande wa pili bwana kuna ugomvi unaendelea kati ya Diamond na ZUCHU baada ya ZUCHU kutangaza rasmi kwamba yeye na Diamond basi wamedate kwa muda wa miaka 6, wameoana na inasemekana kwamba wana mtoto, lakini yeye na Diamond kuishi babuji. Huku Mitandaoni pia kumekuwa na tetesi, watu wanasema kwamba sababu ya ZUCHU na DIAMOND kuachana ni kwamba DIAMOND ana date na dancer wake ambaye ni Ashulei. Hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana, lakini kwa jinsi ambavyo watu wanavyoona, yani kuna picha mbili mbili hapa hazieleweki. Wengine wanasema kwamba DIAMOND ana date na Ashulei, wengine wanasema kwamba DIAMOND bwana ana date na Aaliyah kwa mujibu wa matakwa ya mamake mzazi. Na miongoni mwa watu hao bwana ni Mwijaku. Tunakumbuka kwamba kama utakuwa ukumbuki, nataka nikukumbushe pia kwamba Mwijaku alidokeza kwamba DIAMOND bwana amesafiri kwenda Tarime kwenye show yake na yule dansa wake ambaye ni Ashulei, ambaye inasemekana kwamba ana date naye, na ndio sababu ambayo imepelekea ZUCHU kuachana na DIAMOND baada ya kufumania message za Ashulei kwenye simu ya DIAMOND platnumz. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni. Mwijaku amekuja kutia neno tena kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya DIAMOND na ZUCHU baada ya ZUCHU kutangaza kwamba yeye na DIAMOND basi wameachana. Ikiwa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa mitandaoni, inasemekana kwamba sababu ya ZUCHU na DIAMOND kuachana ni mwanadada ambaye ni dancer wa DIAMOND platnumz anayefahamika kwa jina la Ashulei. Huyu ni dancer wa ZUCHU actually. Inasemekana kwamba hizo ni sababu, ziko nyingi. Kuna wengine wanasema kwamba ni Aaliyah, wengine wanasema kwamba ni Ashulei, wengine wanasema kwamba DIAMOND ana mwanamke mwingine. Sababu zimekuwa ni nyingi, lakini ukizingatia hiyo sababu ya Ashulei ambaye ni dancer wa ZUCHU ambaye huaga anaendaga kufanya performance na DIAMOND katika baadhi ya majukwaa mbalimbali, hususan katika hii Retro Tour tumemwona DIAMOND akiwa anazunguka na Ashulei kama main dancer wake pamoja na crew ya madansa wengine. Sasa inasemekana kwamba ukaribu wa DIAMOND na Ashulei ndio chanzo cha ZUCHU na DIAMOND kutengana, lakini pia kuna habari ambazo zinasemekana kwamba kwa mujibu wa Karima Story anadai kwamba DIAMOND bwana amebambwa na ZUCHU. Yani kuna message ambazo zimebambwa DIAMOND akiwa anawasiliana na mwanadada ambaye ni dansa wake, akiwa anadai kwamba ametoka kumtumia pesa. Yani huyu dansa alimuomba DIAMOND pesa, DIAMOND akamtumia. Baada ya kumtumia ni kwamba kuna message zingine ambazo alikuwa anachati na huyo dansa wake akiwa anamsifia kwamba anamfurahisha sana kitandani na mambo mengine kama hayo. Hiyo inasemekana kwamba ndio chanzo cha ZUCHU kuamua kuachana na DIAMOND, ambapo ukirudi kwenye point ni kwamba hizo ndio issue ambazo zimepelekea DIAMOND bwana na ZUCHU kushindwa kuvumilia, yani ZUCHU akashindwa kumvumilia DIAMOND na moja kwa moja akaamua kuweka mambo bayana kwamba waachane. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ndiyo sababu ambayo imepelekea ZUCHU na DIAMOND bwana kila mtu kumtupa mwenzie. Bwana, hii ni issue ambayo kiukweli imewaumiza watu wengi sana. Ni moja kati ya story ambazo zimegusa mioyo ya watu wengi kuona kwamba imekuwaje tena DIAMOND na ZUCHU wameachana. Sasa Mwijaku bwana amekuja na point akiwa amemshikilia huyo huyo Ashurei kwamba hizo message bwana ambazo za huyo dansa, kwa mujibu wa Mwijaku amemaanisha kwamba huyo anaweza akawa ni Ashurei, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story Mwijaku ameandika ujumbe kwenda kwa DIAMOND akiwa ameandika kwamba bwana mzinifu anaelekea Tarime. Inafahamika kwamba sasa hivi DIAMOND bwana yuko Tarime kule kwa ajili ya muendelezo wa show yake ya Retro Tour. Sasa Mwijaku bwana amekuja kutilia mkazo akidai kwamba mzinifu ameelekea zake Tarime, alafu akaendelea kusema kwamba tusubirie yule dansa wake atakuwepo.